Kwa hiyo Eva alianguka katika dhambi kwa sababu ya tunda. Esau alipoteza urithi wake kwa sababu ya chakula. Israeli walikufa 24 kwa sababu ya chakula. Na huu mtego wakawekewa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme wa Babeli akasema, hawa watu wale chakula cha kifalme ili wanawiri. Daniel machale akamcheza akasema, aisee waheshimiwa, tusile, tukila tu tayari tunafanana na hao watu wa Babeli. Danieli akasema hatutajinajisi kwa kula hichi chakula cha mfalme. Kula cha mfalme sio makande. Ashumu hilo rojo walilolikataa ni la namna gani? Wakasema tutengenezee tu ugali wa mtama. Kutembea na Mungu katika ushindi inahitaji mtu kuelewa tafsiri ya lile neno. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Haleluya, haleluya. Ni ngumu sana bila kujikana. Kwa hiyo Musa akijua athari za chakula na wajibu aliopewa, alijifunza kufunga na kuomba kila wakati Musa. Na Yesu akitambua hilo, alianza kuexercise, kujipa mazoezi ya kushinda hilo jaribu kwa kufunga. Na alipomaliza mfungo, cha kwanza kilichokuja jaribu na msosi.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji ya uzima.
Wako uliolifunika ile kanisa kwa mamlaka ulionipa, kila nafsi iliyokamatwa mateka mahali hapa, kila nafsi iliyokamatwa mateka kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya mapito magumu mtu anayopitia mahali hapa, kwa sababu ya hasira na kinyongo na chuki, kwa sababu ya asili, kwa sababu ya mapepo, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya hali aliyoiacha nyumbani, kwa mamlaka ulionipa, adui shetani, achia nafsi za watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akili na fahamu ya kila mtu aliyeingia mahali hapa iachiliwe, haijalishi taarifa gani amepewa hospitalini. Na amuru kuanzia sasa akili zake zikaponywe na taarifa mbaya alionayo, akili zake zikaponywe na nyakati ngumu alizonazo, na akili za kila mtu zikapate kuelewa kile ambacho Bwana anataka kusema naye. Acha watu waliangalie neno, wasiangalie wanaopitia. Acha watu waangalie neno lako, wasiangalie wanalopitia. Acha watu waliangalie neno lako, maana hilo neno lina majibu, maana hilo neno lina msaada, maana hilo neno ni moto, maana hilo neno ni upanga, maana hilo neno ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hilo neno lako liingie kwenye mioyo ya watoto wako, likaondoe kila makunyanzi, likaondoe kila giza, likaondoe kila hali ya kukata tamaa, likaondoe kila namna ya uchungu, likaondoe kila namna ya maneno magumu aliyoambiwa na baba yake au mama yake, maneno magumu aliyoambiwa na mke wake au na mume wake, maneno magumu aliyoambiwa na mwalimu wa watoto wake, maneno magumu aliyoambiwa na daktari Rabazule Agaya, maneno watu walioambiwa na madaktari yakawadhoofisha, yakawavunja moyo, yakawakatisha tamaa. Ee Bwana, ili neno lako liingie ndani ya kila mtu, likapangwe pangwe kila taarifa iliyovunja moyo na ikalete matumaini mapya. Hilo neno lako e Bwana likaondoe kila maneno magumu ambayo mtu ameambiwa na mdai wake anayemdai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu wa milele, acha neema ya kulisikia, kulielewa na kuliamini na kulitendea kazi neno lako na iwe mahali hapa kwa ajili ya kila mtu, kwa utukufu wa jina lako Baba. Yandarabashaka bradalabasaya, inatawanya majeshi ya pepo wabaya waliojihudhurisha kwenye ibada hii, wale majeshi ya pepo wabaya wanaokamata fahamu za watu, wanaokamata akili za watu, wanaoziba masikio ya watu, wanaotangisha tangisha watu kimawazo, hayo majeshi ya pepo wabaya, hey! Toweka mahali hapa kwa jina la Yesu. Tawanyika katikati ya kusanyiko hili kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila nguvu ya uchawi, mamlaka za kiganga hazina uwezo wa kutenda kazi mahali hapa. Ninaziamuru zirudi zilikotoka kwa jina la Yesu. Ee Bwana, mahali hapa pakaliwe na nguvu zako, pakaliwe na uwepo wako, pakaliwe na neema yako, pakaliwe na Roho wako. Ee Bwana, na huyo Roho Mtakatifu akaachilie connection ya mbingu na mhubiri na mhubiri na wanaosikia na wanaosikia na maisha yao na uchumi wao na afya zao na familia zao na ndoa zao na kazi zao na biashara zao kwa jina la Yesu, na mashamba yao na mifugo yao ikaunganishwe. Bwana, tukaunganishwe na ile nguvu ya neno, ili hilo neno likafanyike msaada na ukainuliwe na kuitukuzwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana utasema na sisi tutakusikiliza. Kela la basiti zabila hapele brede bosaya hasa la baba. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Nafsi yangu, nafsi yangu usichoke, Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, nasoma kwa msaada wa Mungu. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liinue jiwe hili liwe mkate. Narudia. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Amen. Tukae. Hallelujah. Kichwa cha somo cha siku ya leo na wiki katika nyakati za Kwaresma ni Mungu hutupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu. Kuna magonjwa Mungu anaweza kumponya mtu, magonjwa yote Mungu anaweza kumponya mtu, lakini kuna sehemu nyingine Mungu anaweza kama kuacha tu. Kuna shida watu wanamlilia Mungu, lakini unakuta nia ya Mungu sio kuiondoa hiyo shida, itakaa na wewe, lakini utakuwa salama. Ndio tafsiri ya kustahimili. Kwa Mungu anapompa mtu uwezo, ile uwezo wa kusurvive katikati ya nyakati ngumu, au uwezo wa kupita kwenye hizo nyakati na kwenda kwenye nyakati nyingine. Kwa hiyo utakuwa salama hata kama hizo nyakati hazitaondolewa. Haleluya. Na neno la tatu ni kushinda. Kushinda. Na neno hiyo sitaki kuongelea, maana inaeleweka. Na neno la nne, majaribu. Mungu hutupa uwezo, cha kwanza, uwezo wa kufanyaje? Wa kustahimili kwa muda tukielekea ushindi, au wa kustahimili mpaka mwisho. Kustahimili au kushinda nini? Majaribu. Majaribu ni nini? Test. Jaribio. Test. Test yoyote. Test ni kitu kizuri. Test ni sawa na kuonja. Hallelujah. Yeah. Ngoja ni testi kwanza. Si mnaelewa hiyo? Ngoja ni testi kwanza. Testi ni sawa na sample. Asa majaribu, testi, mitihani ni vitu vya thamani sana kwa aliyetumia muda mwingi kufundisha ili kujiridhisha alichofundisha kimeeleweka, ili kujiridhisha kwamba aliyefundishwa ameelewa, ili kujiridhisha kwamba ninaweza kumpeleka hatua nyingine. Haleluya. Kwa hiyo jaribu ni lango la kumtoa mtu hatua moja kumpeleka hatua nyingine. Jaribu ni lango la kumuinua mtu kutoka level moja kwenda level nyingine, kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Kwa hiyo kama ambavyo mtihani ni wa muhimu kwa shule, ndivyo ambavyo majaribu ni ya muhimu sana kwa Mungu.
Kwa watu wake. Mwanafunzi akizuiliwa kufanya mtihani mpaka wazazi wanatoa hongo ili afanye mtihani, kwa sababu asipofanya, hata kama ana akili kiasi gani, haiwezi kuonekana mpaka afanye mtihani. Kwa hiyo kabla hatujaenda kumchana mama tumbo kumfanyia operation, tunafanyia operation panya na sungura. Zina mfumo wa tumbo kama tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo tunafanya test. Madaktari wote wanaopasua watu walianza kupasua panya, chura, sungura. Leo ninaenda kwa mtu lakini nimeanza na panya. Na ukinikuta ninapasua panya utanizarau. Ukinikuta ninapasua sungura utanizarau, utaniona ajabu. Lakini hujajua kwamba ninakufuata wewe. Siku moja nitakupasua wewe. Haleluya. Na Mungu hivyo hivyo anakuletea leo shida, mara unadaiwa. Hii siku nikikuinua, mtu akija kuambia anadaiwa, ujue anajisikiaje. Kana mpango wako kuinua, mara umeumwa. Ile siku akiumwa mtu akueleza naumwa, uelewe inakuwaje. Anakupitisha mahali umebaki mwenyewe duniani. Mungu ndo anaondoaga watu. Mungu ndo anaondoaga watu. Yaani Mungu akitaka kuleta watu wa kukusaidia, ni yeye analeta. Na Mungu akitaka wasiwepo, hawaji. Unabaki peke yako, unajiona uko peke yako duniani. Unaona kama umeachwa. Lakini Mungu anakuandaa ili ujue jinsi ya kusaidia wengine. Haleluya. Kwa hiyo kila jaribu ni maandalio ama kujengwa, kuandaliwa kwa mtu kwenda viwango fulani vipya vya maisha. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema Mungu anatuandaa, anatupa uwezo wa kustahimili ama kushinda majaribu. Rafiki zangu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi, Waamuzi 3:1 mpaka 5. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao. Yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti mmoja, na Wakanaani wote mbili, na Wasidoni tatu, na Wahivi nne waliokaa katika kilima cha Lebanoni, toka mlima wa Baali Hermon mpaka kuingia Kamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watasikiliza amri zake Bwana alizomwamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanaani na hao Wahiti na hao Waamori na hao Waperizi na hao Wahivi na hao Wayebusi. Yaani Mungu amemaliza kuwaingiza Waisraeli Kanaani, akaweka huko watu wachache wa kuwasumbua. Ilikuwa ni uwezo wa Mungu awatawanye watu wote Israeli wabaki raha starehe. Lakini Biblia inasema aliacha huko baadhi ya mataifa ili hayo mataifa yawafundishe adabu. Maana hao watoto na wajukuu wanaozaliwa wakiambiwa tulivipigana vita, hawaelewi vita inakuwaje, hawaelewi uchungu wa vita, hawaelewi changamoto yoyote kuhusu vita. Kwa hiyo Mungu aliweka watu ambao watakuja na upanga, watakuja na sime, watakuja na matukano, watakuja na dharau, ili watu waweze kuexperience nyakati ngumu na nyakati nzuri, kama ambavyo na wewe unaishi. Kuna mambo Mungu ameweka kwenye maisha yako ili akukumbushe kumlilia yeye, ili akukumbushe kuwa na adabu, ili akukumbushe kuwa mpole, ili akukumbushe kuthamini wengine. Saa nyingine anakupa ugonjwa ili uwe mpole, hata kama una kiburi cha hela, uwe na kitu cha kukufanya uwe mpole. Saa nyingine anakunyima hela, anakupa afya. Hayo yote maandiko yanasema Bwana ameyaweka ili watu wamkumbuke yeye na waujue uweza na mamlaka yake na utendaji wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu cha bahati mbaya huku duniani.
Mtakatifu. Kwa hiyo majaribu sio kitu kigeni na wala sio kitu cha ajabu. Waraka wa kwanza Petro mlango wa 4 mstari wa 12, Biblia inasema, wapenzi, waraka wa kwanza Petro 4:12, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Petro anawaambia watu wote, unapopita katikati ya msiba, msiba sio lazima kifo, ni nyakati ngumu ambazo unaziona bora mtu aliyefiwa. Sasa mwambie kitu, msiba ukija watu wanalia, wanasahau, wanaendelea na maisha. Lakini kuna nyakati mtu unapita kwenye maombolezo ambayo hayaishi. Sina hakika kama mnanielewa. Umewahi kupitia kipindi unalia asubuhi, mchana, jioni, hauna mtu wa kufuta machozi. Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba, moyo unaugua mpaka unataka kuwa sugu. Petro anasema hivi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio katikati. Mtu anaweza kuishi na msiba ambao hakuna kuzika, hakuna kuanua tanga, we ni mapito tu, Januari, Disemba. Petro anasema unawapata kama moto, mateso kama ya kuchomwa na moto. Yaani Petro anasema ni ili kuwajaribu. Hapa lengo la Petro ni watu wasikatishwe tamaa na nyakati wanazopitia. Anaposema usione ni ajabu, maanake jaribu kuzoea kukopa. Wazungu wanasema kuna vitu ambavyo unaweza kukwepana navyo na kuna vingine inabidi ujifunze jinsi ya kuvifanya kuwa ni sehemu ya maisha. Haleluya. Lakini tutafakari chanzo cha majaribu. Nini kinaleta majaribu? Nini kinaleta majaribu? Katika kitabu cha Yakobo tulichosoma, Yakobo anasema chanzo cha majaribu ni mwanadamu mwenyewe. Mahali ambapo jaribu linatokea kwanza ni mtu mwenyewe. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Umechoka umaskini, unasema na watoto watano, nataka nitoe hapo mmoja, kwa sababu tamaa inakuvuta, unataka hela, unasema natoa hapo mmoja. Kwa hiyo unaanza, tamaa yako inakuvuta, inakudanganya, toa hapo huyo mmoja, lakini hujui kwamba ukishatoa huyo mmoja watataka wa pili na watatu, watataka mke wako na mume, watakuja na wewe utakufa. Kwa tamaa inazaa dhambi, tamaa ya muda mfupi. Ile dhambi inakudanganya na kukupumbaza. Hapo anasema mstari wa 15, alafu tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Mauti anaweza kauliwa mtu au mhusika mwenyewe akafa. Haleluya. Kulingana na maandiko, kuna siku tulijifunza tunasema vita vyatoka wapi? Je, si katika tamaa zenu? Kwa tamaa ya mwanadamu ikikosa neema ya kuwa control, mtu akishindwa kucontrol tamaa zake, kwa sababu hana mtu wa kumshauri, kwa sababu hana neema ya Mungu, zile tamaa zinazaa, ndio jaribu lenyewe hilo tayari. Lengo ni mauti. Kwa hiyo majaribu yanatoka ndani ya mtu mwenyewe kwa sababu ya tamaa zake. Lakini majaribu yana Mungu anawajaribu watu wake, wale watu wanaowapenda. Mungu anajaribu watu wake, wale watu wanaowapenda. Na anapokuja kuwa mahali pagumu kwamba hawezi, maana Mungu ana huruma, hawezi kukuadhibu, anamruhusu shetani. Biblia inasema Mungu alimruhusu Ayubu, shetani akamwambia mpige Ayubu, lakini usiguse mwili wake. Akapiga mali zake zote. Shetani akaenda kumwambia naomba niongezee kidogo. Mungu akamwambia mpige afya yake, lakini usiguse roho yake, maana yake usimuue. Ayubu akaumwa mpaka mke wake akamwacha. Wewe ndio Mungu. Ni Mungu ametoa ruhusa na kibali. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki zangu, jinsi gani tunaweza kushinda majaribu? Kwa kuwa majaribu yapo na majaribu yanaruhusiwa na Mungu mwenyewe, ni jinsi gani ya kushinda majaribu? Jinsi gani tunaweza kushinda majaribu? Yesu anajaribiwa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya assignment ambayo yuko nayo. Na kila mtu anayejaribiwa anajaribiwa pia kulingana na kiwango alichobeba neema. Kadiri ambavyo umebarikiwa ndivyo ambavyo unajaribiwa na Ibilisi. Unajaribiwa na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajaribiwa na asili. Huwezi kutamani kitu ambacho hakiko ndani yako. Huwezi kuanguka katika uovu ambao hauko ndani yako. Ni mara chache sana. Mara nyingi vitu ambavyo vinawaangusha wanadamu viko ndani, tabia za babake au za bibi yake au za vizazi vilivyopita. Yesu akiwa anajua naendea kazi kubwa ya kuikomboa dunia, aliamua kufunga. Kwa nini alifunga? Alijua nitapita kwenye majaribu, na alijua sitaweza kushinda majaribu kwa nguvu zangu. Kwa alihitaji msaada wa Mungu ili aweze kushinda. Kwa Yesu alifunga. Katika kufunga kwake Yesu alikuwa na kazi ya kuomba na kusoma neno. Kwa Yesu alipoendelea katika neno na maombi, dakika za mwisho Ibilisi akamjia, akaanza kumjaribu. Jaribu la kwanza alimwambia kula. Maana jaribu rahisi, njia rahisi ya kupata nafsi ya mwanadamu ni msosi. Msosi. Anguko la kwanza lililetwa na chakula. Eva alikula tunda akampa na Adamu akala. Wakatoka kwenye mstari wa Mungu. Haleluya. Baraka na laana ziligawanywa na chakula. Aliyekuwa anastahili kubarikiwa akalaaniwa au akazikosa hizo baraka. Aliyekuwa anastahili, ambaye hastahili kubarikiwa akabarikiwa. Yakobo na Esau. Yakobo alimpa Esau ugali. Esau alipokula akapoteza urithi wake. Kwa chakula kikampishanisha Esau na baraka zake. Haleluya. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25. Safari ya kuingia Kanaani ilikuwa ngumu. Na kwa sababu ilikuwa ngumu, sababu iliyofanya ile safari ya kuingia Kanaani ikawa ngumu ni baraka zilizokuwa juu ya Israeli. Kwa hiyo kuna mfalme mmoja anaitwa Balaki, alijaribu kupunguza zile baraka za Waisraeli kwa kumwajiri nabii mmoja anaitwa Balaamu ili awalaani. Biblia inasema Balaki akampeleka Balaamu kwenye mlima, wakachinja ng'ombe 7 na mbuzi 7, sijui na kondoo ngapi. Akalaani, ikashindikana, akamwambia hao watu ni ngumu kuwalaani. Akampeleka kwenye kilima kingine, wakatena ng'ombe 7 na kondoo 7. Akashindwa, akampeleka kwenye kilima kingine, wakatoa tena sadaka kubwa. Yule nabii akamwambia, isiye kuwalaani watu ni ngumu, wamebarikiwa mno, nashindwa kuwalaani. Badala yake akawabariki zaidi. Lakini yule mfalme Balaki hakukata tamaa, akaandaa mabinti, akapika na chakula. Hesabu 25 mstari wa kwanza nasoma. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu Sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Kwa sababu ya chakula. Baada ya kula, misimamo ikaondoka, misimamo ya kiimani ikaondoka, wakaanza kusujudia ile miungu, wakaanza pia kuzini. Ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu wakamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondoke Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiunganisha na Baali Peori. Na tazama, mtu mmoja. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao.
Nisikize kwa makini. Ukisoma mstari wa mlango wa 23 na kuendelea, Balaki alitaka kupigana na Israeli. Balaki akawaogopa, akaona siwawezi. Akatafuta mtu awalaani, akatoa sadaka nyingi sana, ikashindikana kuwalaani.
Akaandaa chakula
na wanawake, wale watu wakatoka kwenye mstari.
Mungu mwenyewe akaua watu 24,000. Balaki angepigana kwa nguvu zake asingeweza kuua watu pengine hata 100, lakini msosi. Ndivyo ambavyo wanaume hapa inawezekana akili zao zimekamatwa na mchepuko mmoja tu mahali ambaye amewakarangishia msosi, kula moja mbili. Hey. Akija nyumbani chumvi imezidi, akija nyumbani chakula hakiliki. Na mama mko hapa mnaniangalia, nyinyi ndio mnawakamata na hao kwani ndio wanakamata. Msosi. Kwa hiyo Eva alianguka katika dhambi kwa sababu ya tunda. Esau alipoteza urithi wake kwa sababu ya chakula. Israeli walikufa 24 kwa sababu ya chakula.
Na huu mtego wakawekewa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme wa Babeli akasema,
hawa watu wale chakula cha kifalme ili kuwanawiri. Daniel machale akamcheza, akasema, aisee waheshimiwa, tusile, tukila tu tayari tunafanana na hao watu wa Babeli. Danieli akasema hatutajinajisi kwa kula hichi chakula cha mfalme. Chakula cha mfalme sio makande.
Nimesemaje? Yeah, chakula cha mfalme sio makande.
Ashumu hilo rojo walilolikataa ni la namna gani? Wakasema tutengeneze tu ugali wa mtama. Kutembea na Mungu katika ushindi inahitaji mtu kuelewa tafsiri ya lile neno. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Haleluya, haleluya. Ni ngumu sana bila kujikana.
Utashinda kweli kodi sasa hivi mnavyofukia. Juzi nilikuwa nawaambia pale Mwangaza, yaani mtu anafukia yani mpaka sisi niwaambia pale Mwangaza, unajua watu wanakula sana. Nafikiri nishawaambia tena. Yaani asubuhi mpaka saa 5 za usiku ni msosi tu. Asubuhi ili kutoka tu nyumbani anapiga saa 5. Akifika hapo ngare unakuta mwanaume ameshapiga chai nyumbani, lakini unakuta tena na machapati manne ameshika hivi hapo ngare hapo. Sasa hapo unajua wanaume mnawazalilisha wake zenu. Wanaume mnawaibisha wake zenu. Aidha mnawaibisha Au ninyi wanawake ni wazembe wazembe sana? Kati ya hayo mawili. Kama mume wako anatoka nyumbani saa 12, mezani hamna kitu yote, wewe ni mwanamke mpumbavu. Kasirika pasuka, wewe ni mwanamke mpumbavu. Pumbavu tafsiri yake unajua wajibu wako na ufanye. Wewe sio mjinga, ni mpumbavu kwa sababu unajua lakini ufanye, ni mpumbavu, una kiburi. Natamani laiti ingekuwa ni mwanamke anaongea maneno, kwa sababu nikiongea mimi nasema unaona wanaume tushazoea. Okay. Unamwaibisha mama yako na unaaibisha familia yako. Cha kwanza. Cha pili, kama wewe mwanaume unatoka nyumbani, umeandaliwa chai na mke wako, umekunywa, alafu tena unashuka tena hapo ngare, umeshika machapati manne tena hivi na likombe kubwa la uji. Wewe kwa heshima yako, kwa sababu ni mwanaume sikuiti mpumbavu, lakini jitafakari. Jitafakari, ujielewi. Lakini kama unatoka nyumbani pia mama afanye, hata wewe mwanaume una shida, kwa sababu sisi tuna nafasi ya kuishi na wake zetu kwa akili na kwa mamlaka. Leta noma hapo nyumbani. Kwa nini unashindwa kuleta noma mpaka chai iandaliwe asubuhi? Wangapi wamenielewa? Utanielewa kwa kuchelewa. Okay. Kwa hiyo chakula inaleta shida. Kila mtu ajitahidi chakula kiliwe nyumbani. Vyakula vya mtaani ni shida. Kwa hiyo Musa akijua athari za chakula na wajibu aliopewa, alijifunza kufunga na kuomba kila wakati Musa. Na Yesu akitambua hilo, alianza ku-exercise, kujipa mazoezi ya kushinda hilo jaribu kwa kufunga. Na alipomaliza mfungo, cha kwanza kilichokuja jaribu na msosi. Ile majaribu yalikuwa ni mchezo, competition, mashindano ya maandiko. Ibilisi anamjaribu kwa maandiko. Shetani anajua maandiko kuliko sisi. Kwa hiyo shetani anamjaribu Yesu kwa maandiko, na Yesu anajaribu kumshinda kwa maandiko. Asa Biblia inasema ya kwamba maandiko huwa bali roho huisha. Neno la Mungu linatafsiriwa kwa misamiati miwili ya Kigiriki. Msamiati wa kwanza ni logos. Logos tafsiri yake ni maandiko matakatifu kwa maana ya Biblia nzima. Msamiati wa pili ni rema. Rema ni sauti ya Mungu kutoka katika maandiko matakatifu ama kutoka katika neno linalohubiriwa. Haleluya. Kwa hiyo maandiko kama maandiko anaweza kusoma mtu yoyote, hata mpagani akakariri, kama ambavyo baadhi ya madhehebu wanakariri, wanasema tu kitu ambacho pengine hawakielewi. Mtu yoyote anaweza kusoma Biblia akaikariri, lakini neno la Mungu, sauti ya Mungu inatoka hapa ndani kulingana na imani anayesoma, ufahamu anayesoma, mafunuo ya Roho Mtakatifu anayesoma. Hilo neno likitoka linatoka na nguvu ya Mungu, maana sio maandiko, ni sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani walicheza na Yesu mchezo wa maandiko mpaka dakika ya mwisho Yesu akagundua, akahama kwenye maandiko, akaenda kwenye neno kama sauti ya Mungu. Haleluya. In case hujanielewa, ngoja nikueleweshe. Biblia inasema ya kwamba mlango ule wa 4 mstari wa 3, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa. Ibilisi akamwambia tena, mstari wa 6, nitakupa enzi na fahari yote ikuwa mikononi mwako kama ukinisujudia. Mstari wa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Shetani akamjaribu tena akamwambia, jitupe chini Mungu ataagiza malaika wakuchukue mikononi mwao. Yesu akajibu mstari wa 10. Yesu akasema kwa maana imeandikwa. Okay, shetani ndo anamwambia. Mstari wa 12 Yesu akasema, akajibu akamwambia imenenwa. Imeandikwa, imeandikwa, maandiko. Alafu pale mwisho Yesu akasema, kumbe ninatembea na maandiko, ndio maana tunashindana na maandiko hapa. Sasa imenenwa, yani Mungu amesema. Kwa hiyo hii ni sauti ya Mungu, amesema. Shetani alipojua kwamba Yesu amegundua yale mafunuo, akamwacha. Kwa hiyo tunawezaje kushinda majaribu? Cha kwanza, kwa kufunga na kuomba. Watu wajifunze kufunga na kuomba. Cha pili, watu wawe na neno la Mungu. Neno linaanza kwenye andiko, unalisoma unalisoma, alafu unasoma, ukisoma unasikia kitu mshtuko moyoni, unasikia machozi yanakulengalenga. Kuna saa ukiwa kanisani neno likihubiriwa unajisikia kukosa amani, maana unaona kama mchungaji anakuona wewe. Ukisikia hivyo ndio Mungu amekuona sasa. Sijui kama mnanielewa. Neno linapokuja likaamsha nafsi yako, likaihukumu nafsi yako. Unaposoma neno la Mungu kararuliwa na majuto huko ndani, hiyo ni sauti ya Mungu. Sasa huwezi kupata hiyo kama usipotafuta maandiko. Maanake maandiko yanaenda yakiiva yakiiva yakiiva, yanageuka yanakuwa neno la Mungu, sauti ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kutafuta neno la Mungu linasema nini juu ya nyakati ulizonazo. Cha tatu, kitu cha tatu, ongeza hekima yako. Kuna ishu nyingine zinatokea tu ukiwa mjanja, ukiwa na akili unapita, yani bila. Kuna changamoto unakutana nazo, ukitumia tu akili yako vizuri umevuka. Haleluya. Kama unaelewa nipungie mkono. Biblia inasema hivi, Yakobo 1 mstari wa 3, mfahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Imani inajaribiwa ileta saburi. Saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye watu wote ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo Yakobo anaongelea habari ya majaribu yanayompata mwanadamu. Yakobo anasema haya majaribu sio mabaya, yanapima imani. Alafu Yakobo anasema kila mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganya. Alafu Yakobo anasema tafuta hekima. Kama una hekima, muombe Mungu akupe hekima. Maana majaribu yanashindwa pia kwa hekima. Mume amekuwa kero, hekima ya Mungu itakutoa hapo. Ukimwomba Mungu, Mungu anakujibuje? Mungu anakupa hekima. Hatengenezi tu mambo yakatengenezeka tu. Mungu anakupa hekima. Lakini hekima ni product ya knowledge. Hekima ni uwezo wa mtu kufanya maamuzi sahihi yasiyokuja kuleta majuto. Sasa huwezi kufanya kitu sahihi zaidi ya ufahamu wako juu ya hicho kitu. Kwa hiyo Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana hayo maarifa ndio iliyobeba hekima. Kwa sababu mtu ana maarifa anaangamia. Education is a transfer of knowledge from one person to another. Elimu ni kitendo cha kuhamisha maarifa kutoka ndani ya mtu mmoja mwenye maarifa na kuyapeleka kwa mtu asiye nayo. Kwa hiyo ili uwe na maarifa unahitaji kufundishwa. Okay. Ili
Hekima tunahitaji maarifa. Na ili uwe na maarifa unahitaji kufundishwa. Na ili ufundishwe unahitaji mtu anayejua. Kwa unapokutana na majaribu, nani yuko nyuma yako kukusaidia njia ya kutoka? Wakorinto wa pili mlango wa 12 mstari wa 7. No, Wakorinto wa kwanza 10:13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hoja ya msingi. Hakuna mahali unapopita ambapo huna uwezo wa kuvuka. Kila jaribu unalokutana nalo una nguvu ya kulishinda. Na nguvu yako ya kulishinda ni kujua mlango wa kutokea. Maana kuna mlango wa kutokea. Nyumba ambayo wewe ni mgeni kwenye hiyo nyumba kina room nyingi. Ukitaka kwenda uani lazima uulize mlango wa kutokea uani. Unapopita kwenye jaribu ambalo hujawahi kukutana nalo tena, cha kwanza ni saizi yako. Cha pili, uwe na uhakika kuna njia ya kutoka ipo. Nimesemaje? Sema kuna njia ya kutoka. Yeah. Lakini haujui pengine. Utaijuaje? Kuna mtu akukuonyesha. Inawezekana hata sio mlokole, inawezekana hata sio mchungaji, inawezekana sio hata ndugu yako, lakini tusimame. Ndugu zangu, Biblia inasema na kichwa cha somo kinasema Mungu hutupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu. Kwa hiyo tumtafute Mungu, tusikate tamaa. Haleluya. Tafute uso wa Mungu tusichoke. Tutafute uso wa Mungu tusikate tamaa. Usichoke. Usikate tamaa. Lakini ongeza ufahamu wako. Nimewaambia hapa mkachekacheka. Nimewaambia hivi, kama mume wako anakula machapati hapo stendi kwa sababu ametoka nyumbani na njaa, wewe ni mpumbavu. Asa kuna mwingine labda hilo neno limemkwaza. Kuna mwingine anacheka cheka tu elewe anacheka nini. Lakini Mungu akisema na wewe hivyo, inawezekana ndio pona yako iko hapo. Tu usiseme bwana sijui mume wangu, sijui mke wangu, jitafakari. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba msaada wako kwa ajili ya kila mtu, kanisa, sisi kama kanisa, watumishi wako, usharika wa Ngara Nairobi, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa jumuiya, kwaya zetu, kila msharika mmoja mmoja, kila mtu yuko na msiba ambao pengine anaupitia mgumu sana, na haoni msaada kwa mtu yoyote, pengine hata kwa viongozi wa kanisa, na maana alitazamia aone msaada fulani, lakini hajaona. E Bwana, tupe neema ya watu kukuona wewe, kuliangalia neno lako, kukuamini Kristo, kuziamini nguvu zako, kuamini uwezo wako, kuamini utendaji wa Roho wako, kuamini mamlaka yako, kuamini uwezo wako mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia neema ya akili zetu kufunguka na fahamu zetu kufanya kazi katika jina la Yesu. Tukasimame kwenye zamu letu ili tusihukumiwe nafsi zetu, ili tusihukumiwe nafsi zetu, ili Ili tusihukumiwe, e Bwana, kwa kushindwa kutimiza wajibu wetu. Roho Mtakatifu wako atusaidie. Ondoe mashindano katikati yetu, ondoe migongano katikati yetu. Liinue jina lako e Bwana, zitukuze nguvu zako na uweza wako e Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Asante, maana kama ambavyo ulimpa Yesu kushinda, na sisi utatupa kushinda kwa njia ya maombi na neno, katika jina la Yesu, amen.